Wanawake wanalalamika sana kwamba vijana hawana nguvu za kiume na hawaridhishi kabisa, na sisi hatujapinga, lakini kwa nini wamehamia kwa wazee ambao nguvu hawana?
Mm. Ah, so wote. So wote.
Eh.
Kuna wazee wanajitambua bwana.
Mm.
Ehe, napokea testimonies zao na speak from experience kwa sababu nakutana na client wa aina tofauti tofauti.
Mm. Yes. Eh. Mm. Mm. Mm.
Unajua mtu wanaume hawa vijana wadogo wanafanya kwa mazoea.
Okay.
Ehe, lakini wale watu wazima wanajua angles za kudili nazo.
Mm.
Unajua, anajua nikitoka hapa nipite hapa niende.
Yeah. Yeah.
Kwanza anakuwa anaifanya kwa utulivu zaidi.
Okay.
E, hawana papara.
Hana papara.
Kwa hiyo sio watu wazima wote, usiniangalie hivyo, sio watu wazima wote, lakini wananielewa.
Mm. Mm. Yes, eh? Eh.
Wadada wananielewa na watu wazima wenyewe wanaelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanajua namna ya kupanga zile steps, nikitoka hapa naenda hapa, wana experience, ndio maana wanafuatana vile, na ndio maana pia sasa hivi couple za wamama na vijana zinaenda vizuri.
Yeah. Mm. Mm.
Mama anajua ni area gani inaweza kumshika huku nguvu ipo.
Mm.
Maana kuna wamama wanazeeka bado na umoto wao, wako moto vile vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta anajua huyu kijana anajua nimehendo hivi, na ni wale wanaume wanaopenda kulelewa wenyewe.
Mhm.
Wanakwambia kule napata heshima. Si mama ameshajua kuishi na wababa na namna ya kuwaheshimu.
Yeah.
Kule napata heshima bila kujua analemazwa akili ya utafutaji.
Mm.
Hivyo.
Analemazwa akili eh? Ehe, na vipi sasa kwenye masuala ya hela, ina maana wao ndo wanakuwa wametoa hela zaidi au kwenye mambo yale hela haihusiki?
Ah, ah.
Mm.
Yule kaitwa pale ahudumie sexually kwa upande wa mama na kijana.
Mm.
Ehe, ahudumie sexually. Na wamama wengi wenye tabia za kuchukua vijana ni wale unakuta ameshajipata sasa, nipate tulizo, niite kijana wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Wengi wao unakuta ni wajane.
Okay. Na wazee watu wazima ambao wana upungufu wa nguvu za kiume wafanyeje ili waendelee kukaa kwenye nafasi yao kama kawaida kuliko kusumbuka sana huku zaidi?
Wazee.
Au watu wazima ambao age imeenda kidogo.
Wa baba, mamu baba.
Mm.
Sasa hivi wanawaita vijana wa makamo.
Yes. Eh.
Sio wazee. Hiyo kauli iondoe kabisa.
Mm, okay, vijana makamu.
Vijana wa makamo.
Yes.
Vijana wa makamo wazingatie lishe. Alafu uzuri wa hawa vijana wa makamo wanajipenda sana kwenye ulaji, mavazi na wapa heshima zao.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Ehe.
Mhm.
Lakini pia